Kutekelezwa kwa marekebisho hayo ya kisheria kumezua utata miongoni mwa washikadau katika sekta ya mawasiliano, na sasa tume hii imejitokeza kueleza zaidi.
The regulations are not here to punish anybody. In fact, if anything, is to ensure that nobody can wake up and issue any directive which is inconsistent with good business practice.
Tume hii ya kitaifa ya mawasiliano aidha inasisitiza kuwa nia yake kuu ni kuhakikisha kuwa washikadau katika sekta hii ambao ni kampuni za kutoa huduma za mawasiliano kupitia simu za rununu wanao usawa wa kibiashara. Lakini katibu mkuu mtendaji wa Safaricom Michael Joseph anayohofu kuwa huenda sheria hii imeelekezwa dhidi ya kampuni hiyo.
This is a free market. Why does our competitors attack us for our pricing, our price plans? If the customer didn't like them, they would go to another operator, or they would buy that operator's SIM card when they want to call those operators' customers.
Wakati huo huo, tume ya mawasiliano nchini imedokeza kuwa uchunguzi unaendelea ili kubaini iwapo kampuni ya Safaricom imekuwa ikitoa huduma za kupiga simu kwa mitandao mingine kwa gharama ambayo si nafuu. Zawadi Mdibo, KTN Biashara Leo.